NIKKI MBISHI, Unju Binunuki, umemtaja Stereo, umemtaja One the Incredible.
One the Incredible.
Nimecheki juzi kati kwenye Instagram account ya One the Incredible, ameweza kuandika, aliweza kuposti picha ya kwako ukiwa na Stereo pamoja na yeye One.
Yeah.
Akaweza kuandika kwamba yes, so Tatu Mtakatifu akaandika kwamba hakutakuja kutokea kizazi ama rappers wenye akili na maarifa kama nyie.
Utatu mtakatifu ule. Yeah.
Hii kwako iko vipi?
Uzuri unajua watu wanaweza kusema hatuna hela, kweli hatuna hela kama wasanii wao wanavyotaka wawe. Lakini wewe tafuta marapa wako wengine ukiachana na hao watatu.
Yeah.
Pita njiani tuweke sisi hapa afu uweke na iko kikundi kingine. Uangalie marapa hao waulize hivi wewe nani kakuinspire? Hawatajwi wale.
Yeah.
Yaani lazima ukiniweka mimi na rapa wao watakwambia huyu, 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 huyu. Sitaki kumtaja mtu, lakini watakwambia huyu.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Hata hao mnaojaribu kutulinganisha nao tumewa inspire sisi. Umeshaona? Kwa hiyo inabakia tu hapo tunaheshimiana yani. Sio kwamba eti nini nini, no. Kwa hiyo sisi tulifanya kazi kubwa sana kuinspire watu ambao pia ni majina makubwa sasa hivi katika industry ya rap music hapa kibongo bongo, si ndio?
Yeah.
Si ndio?
Kina Young Killer, nani nani, wote hao wote wametoka huko kwetu.
Si ndio? Wakati nimeposti cover yako kwamba unakuja Planet Bongo leo kwenye page yetu pia ya Instagram pale ya EastAfricaRadio ilipostiwa.
Yeah.
Kuna mshikaji alikuja comment anaitwa Sinza Kitego akasema wa Mwananyamala kwa Kopa DSM. Akasema swali lake yeye kwako anataka kufahamu kwa nini umeonekana kuwa na hasira sana dhidi ya mashabiki wanaokukosoa mitandaoni badala ya kuchukua kama challenge.
Nani huyo yani yeye alikujaje mpaka hivyo?
Anaitwa Sinza Kitego huyu.
Sasa sisi hapa sio marobot yani bro. Alafu yani kama wewe hujui yani. Ukiacha na hivi unavyoniona mimi nakaa mtaani. Kuna mtu mwingine unajua kuna wimbo wangu mmoja upo kwenye mixtape yangu ya I think ni Kigu. Inaitwa Social Media Gangsters. Hivi unajua kuna mabouncer wako nyuma ya button ya simu hizo wanakupiga kwa maneno. Yaani anaonekana kama kukutana naye anaweza akakufua akuue. Sasa kumbe ni katoto kadogo hata hapa akajai. Ndio maana niliwaambia mule wewe kama una vitu vyako person na mimi mtaani kwangu hapo njoo. Ndio utaelewa kwamba tunaishije. Usije ukafikiria unavyotuona nini sijui wapi wapi. Tuna hisia, tuna majukumu. Unaweza kuongea vitu dhalili, kuna watu tunaheshimiana kule. Juzi niliona nani sijui aliposti mtandaoni kwamba matumizi mabaya ya mtandao, kwa maana ya kwamba mwanamke kaenda kucomment sehemu kwamba mtu, si unajua zile mtu kauliza kwamba nikikupa milioni 1 unaweza kumuua wifi yako au kumuua mama mkwe wako.
Ndio.
Akasema yani hata kama na baba mkwe pia ongezeni tena.
Ongezeni dau.
Umeshaona? Haya, huku ndugu wa mume wakaja wakaona ile message ika screenshot oya vikao bababu bibi nani kaachika.
Noma.
Kaachika huyu muuaji, ndugu amekomaa mawifi tena wakishika bango utaweza.
Kama utani.
Kwa hiyo wewe unaona umefanya kitu kidogo lakini umeathiri pakubwa.
Kama utani vile.
Yeah.
Athari za kwenye mitandao ni kubwa.
Si ndio?
Sana. Huwezi kudhani kama hiyo inaweza kuwa tatizo pia. Ila
Si ndio?
Kabisa.
paka likukute.
Nawaza kitu kimoja, natamani kwa tuongelee kuhusu ma legends ambao wameipambania Bongo Flava. Kuna huenda wengine tumewapoteza na vitu kaa hizo. Tukisema kungekuwa na makumbusho ya taifa ya Bongo Flava, ni majina gani 10 ambayo bila kujali wapo hai au wamefariki ungependekeza wawepo kwenye documentary hiyo au kwenye hizo documents ambazo tunapeleka pale makumbusho ya taifa?
Aha, wapo wasanii wengi sana ambao wana heshima zao. Kwenye Bongo Flava huwezi kuacha watu kama Professor J, huwezi kuacha Sugu, huwezi kuacha Dully Sykes, huwezi acha Juma Nature, huwezi acha kina Solo Thang, huwezi acha Afande Sele.
Ndio.
Excuse me. Huwezi kuacha J Mo, huwezi kuacha kina TID, huwezi acha kina Kiuchila, huwezi acha kina nani. Wapo wengi, hata kina Feruz. Oya, wapo wengi sana ambao wanastahili. Kwa sababu gani? Ipo siku hao jamaa washai kusimamishaga muziki, yani wakaumiliki ukawa wa kwao. Ipo siku mnaona Afande Sele analialia kule sijui wapi, sijui amesema sema, lakini kuna kipindi ndo alikuwa mfalme wa rhymes yule. Muziki ulikuwa kwake yeye, yani utoboi mpaka yeye aseme. Unaelewa? Wakina Chidi wenyewe wanatakiwa pia wathaminike.
Nakuelewa.
Huku kwetu Bongo bado sana Chidi Benz kawakilisha Ilala kuliko hata mbunge wa Ilala. Mimi naweza kubeti hiyo kitu. Nakwambia. Shout out ni nani Mheshimiwa Zungu?
Yes.
Sasa hivi ni nani sijui wa bunge pale.
Naibu speaker.
Sasa yule na Chidi, alama ya Ilala ni Chidi Benz. Kwa hiyo pale itakiwa yani kuwe na street. DMX kafariki, wametoa wamempa mtaa nini. Vitu kama vile huwezi kusema eti pale Temeke nikiingia hamna sanamu la Juma Nature na Inspector Haruni au KR. Watu wanamchukulia KR poa, lakini yule kaka Rashidi ujue yule.
Noma.
Yule ukifuatilia historia yake unaacha game. Lakini yupo. Ushanielewa? Kwa hiyo wapo wasanii wengi sana.
Lady Jaydee, my sister, Stara Thomas, Mr. Paul, watu wengi sana mwanangu.
Unahisi kwa nini hao wote tuliowataja hapa ni watu ambao wameinspire vijana wengi sana kwenye hii game na kwa namna moja ama nyingine wameipambania sana hii game pia? Unahisi kwa nini vizazi ambavyo vinazidi kuja sasa hivi haviwapi ile heshima ambayo wanastahili?
Ni kwa sababu gani? Kwanza tulikuwa tunaongea hiyo kitu na Nash MC. Bongo hata wakazi hicho kitu wanapigiaga sana kelele. Bongo hakuna details au the detailed infos za kuhusu Nikki Mbishi ukienda kumsearch. Eti mtu ana album 9 lakini hamna sehemu ambako kuna kumbukumbu ya vitu vyake. Kwa mfano ungesema Bongo tungekuwa tunaweka records au tuna maktaba ya muziki wetu wa Bongo, si ndio? Sasa hivi mngekuwa kuna zile records kwamba hivi ni msanii gani ana album nyingi au Nikki Mbishi ana album ngapi? Unakuta mimi na album 9, Sugu ana album 10, yani namkaribia Sugu na any time unakuta mimi ndo msanii naongoza, lakini who cares? Mimi na albamu yako. Nani anajali? Mwisho wa siku mziki wetu hauna documentary, sisi hatuna, hatuwezi kudocument mziki.
Oh yeah.
Tunafanya tu mtu alitoaga single huko mwaka 2003 basi. Tunachukulia poa.
Hatari.
Da.
Naomba ni switch kidogo hapo Nikki Mbishi.
Bana sasa ngoja kwanza tunarudi kidogo. Tulipe bills za watu kwanza, alafu tukirudi tuko bado na Unju bin Unuki.
Tuta switch. Tuta switch. Baada ya hapo tuna switch. Oh yeah.
Unajua kwa nini ni Unju?
Tulia sasa.
Unamjua Unju?
Angalia unyayo. Sana, noma sana. Moja kati ya vitu ambavyo vinaleta utata sana kwa Nikki Mbishi, alisha kuzungumza bana kwenye Pesa Kwanza. Lazima tunukuu vifungu leo. Karatasi ya thamani ni pesa, vyeti ni uchafu, popote uendapo pesa kwanza.
Yeah.
Nataka tuanzie hapo kwamba tuzungumzie kwenye masuala ya elimu. Ulikuwa unajaribu kuwasilisha kitu gani pale ukizingatia bana Nikki ni mdau mkubwa sana wa elimu?
Kwamba elimu inauzwa. Kwa hiyo elimu ni biashara. Ngoja nikuulize, zamani ilikuwa hakuna tangazo. Zamani nikizungumzia zamani, yani kipindi cha mimi mdogo. Sio zamani yenu, mimi sijui zamani yenu. Mimi nazungumzia wakati mimi na Makamasi na Chora Nike, nazungumzia miaka hiyo.
Unazungumzia kipindi wewe mdogo.
Elewa.
Kulikuwa hakuna tangazo la shule fulani sijui fomu zinatolewa, mlete mwanao sijui nini, tunatoa elimu imeshika sijui namba ngapi kitaifa sijui nini nini, yale matangazo vile. Ilikuwa hamna, yani unapajua hapa ni Mzumbe, kama mimi Kilaza Stoboi. Hii Liboru wanaenda watu fulani. Sijui si ndio? Lakini baadaye hata sifa za hizo shule zilikuwa zikiitwa vipaji maalum, umeona imepotea eh? Kwamba elimu imekuwa kama umisi, yani kama mmoja alikuwa Miss Tanzania 2001, mwingine na 18, umeshaona. Akishapita misi mmoja anakuwa hana thamani, wanamwangalia yule ambaye ndo kashinda mwaka huu, na huyu naye akija mwakani naye wanapiga chini. Kwa hiyo zamani mtu akifika form 4 alikuwa big deal mtaani, akasoma yule yuko sekondari, akafika form 6 yule. Sasa hivi babu masters yenyewe haina mchongo. Umeshaona? Alafu wanafunzi wengi hawaandaliwi, wanapewa hiyo elimu, sawa, lakini wanapewa na vyeti. Alafu hawafundishwi namna kuvigeuza vile vyeti kuwa hela. Unajua kuchukua hela kununua vyeti naweza, lakini huwezi kuchukua mihela yako, vyeti yako leo hii ukaigeuza ikawa hela. Umeshanielewa? Ndio maana nikasema karatasi ya thamani hapa kumbe basi ni pesa, hivi vyeti ni uchafu.
Nakuelewa.
Kwa sababu mimi ukiniambia hapa bwana tukupe degree au tukupe milioni 500, hata niwe mpumbavu vipi, kaa na degree yako. Sababu ukinipa hiyo milioni 500 nikiamua kusoma degree nasoma.
Si ndio?
Sasa
Bwana.
Na chenchi za kutosha zinabakia, si ndio?
sasa
Safi. Nataka nipate maoni yako. Sasa hivi Wizara ya Elimu, Sayansi pamoja na Teknolojia chini ya Dr. Mkenda imeweza kufanya mabadiliko ya mtaala wa elimu, kwa maana ya kwamba kwenye level ya shule ya msingi ya mazingira ya kuandaa wanafunzi kufika ngazi za juu wameweza kubadilisha pale. Kwa sasa hivi ambao wako darasa la tatu, kwa hao ambao wako sasa hivi wanatakiwa wakifika darasa la sita watakuwa wamehitimisha elimu ya msingi.
Ndio mwisho.
Wewe umewahi kupitia kwenye mfumo ama mtaala wa elimu ambao umeishia darasa la saba na kuendelea juu. Maoni yako ni yapi hapo?
Kwanza big up kwa serikali, ingewezekana watu wapunguze hata iwe la 5.
Kwa nini?
Na wachosha tu watu, mimi nakwambia tunapotezeana muda. Wangefanya hata iwe la 5 tu. Ngoja nikwambie kitu. Kwani wewe ukisikia mtu kasoma hadi la 4 la mkoloni walikuwa wanasoma hadi darasa ngapi? Sasa mchukue mzee wa zamani wa la 4 la mkoloni na kijana wa leo ambaye yuko UD, utaona mzee ana akili kuliko yule kijana. Sasa kwa nini mnawakalisha watu miaka? Yaani kwanza watu waende shuleni wakiwa tayari watu wazima. Yaani ule msijui miaka 7 mimi naona miaka 10 jitu kubwa likifika hapa likisoma miaka hii likimaliza linaingia kwenye majukumu. Unakasumbua wewe, ngoja kwambie mtoto wa darasa la kwanza la pili anakwenda shule asubuhi anarudi saa 3 usiku.
Da.
Huyo sikafanya kazi hadi na overtime kabisa huyo. Huyo ni zaidi ya mfanyakazi. Sababu hata mfanyakazi saa 11 kakabidhi ofisi. Sasa wewe, mimi nakutana na mtoto mdogo yuko form 1 eti saa 2 saa 4 usiku. Eti ndio anatoka shule kachoka, afu unamwambia apende shule huyo. Na kesho tena aende tena. Na kesho kutwa miaka 7. Hamna, wawapunguzie, wawafanyie vitu ambavyo kwanza vina faida kwao. Zamani mtu akimaliza darasa la 7 anaondoka na ujuzi, fundi seremala na nini nini. Sasa hivi mtoto darasa la 7 tofali kunyanyua hawezi, ile block kwa kusaidia fundi kujenga hawezi.
So kuna haja ya
Msikilize nani yule mheshimiwa nani unataka Profesa Jumanne Kishimba. Yule ndio anachambuaga mambo ya elimu vizuri. Mtu anabeba ma counter book mpaka anapata kibiongo. Alafu bado maisha yake hajui mbele itakuwaje yani. Yaani kwa nini watoto wasiende shule saa 4 asubuhi wakiwa washaosha vyombo kwao, wamefua, wamefanya kazi za nyumbani, wanaenda wanakaa masaa 4 saa 8 wanarudi, wanaendelea na shughuli nyingine kama kuna kilimo, yani vitu ambavyo productive. Babu asubuhi hadi jioni unarudi tu kuchafua uniform, umekula kula madaftari, umechafua chafua ueleweki, na kesho tena tunakupa na hela ya sabuni ufue na elimu
Hapo hapo tukisema tuongelee
wapunguze yani, tunasoma muda mwingi sana.
Okay.
Wengi wanakubaliana na usmart wako na ufuatiliaji wa vitu vingi kijamii mbali na tulivyoviongelea hapa mwanzo hadi sasa hivi. Imagine tuseme hapa sasa hivi umekutana na Rais Mama Samia na inabidi kwa dakika 3 umwambie kitu kimoja muhimu ambacho anafaa amsaidie kijana wa Kitanzania, na hilo jambo liwe unaamini kabisa lipo ndani ya uwezo wake na linaweza kutekelezeka kwa haraka.
Sasa jana nilikuwa nimepita sehemu moja, nimekuta saa 6 mchana mbuzi anakula majani ile. Vijana washakula visungula vya kushatwa. Umeshanielewa eh? Napita, blaza vipi? Nimeangalia hadi nikasita naona hawa kweli wametibukwa.
Maji yameloana.
Umeshaona? Sasa ukiwauliza wale tatizo ni nini, watakwambia hawana mitaji, wengine wanatoka kwenye familia hizi duni, sijui ni nini. Sasa kwa nini kusingekuwa na recruitment ya nguvu kazi kama ile? Yani wanachukua wale vijana, wanapewa semina elekezi, vinajengwa vyuo ambavyo vitafundisha watu the fundamentals of agriculture hapo, kwa mfano kilimo, si ndio? Wale wana, kwa mfano kama ile umeona ile mafunzo sijui JKT, ukimaliza sijui unajua kijana akienda JKT akirudi kuna nidhamu fulani anayo na uzalendo fulani anao tofauti na hawa vijana ambao wamekuwa tu ndo zao Tandale sijui wapi, yani wamepagawa. Ushanielewa? Kwa hiyo Tanzania kuna ardhi kubwa iko wazi. Kwa nini watoto wao wasipewe hiyo elimu alafu mkawapa mitaji na pembejeo mkasupply za uhakika? Sio pembejeo zile za kisiasa siasa ambazo tunazisikiaga mna discuss. Wapeni kweli yani. Alafu waambie limeni, fanyeni hivi, anzeni kulima nyanya sijui nini, wewe limeni miwa. Kusingekuwa na haya mambo ya sukari, kusingekuwa na vibaka sijui panyarodi na nini nini. Lakini kiuhalisia baba, maisha yalivyo ni kwamba yani hata wewe unaweza ukaja kuiba siku kama watu wakiendelea vile mtaani. Sasa wale wenzetu ambao washa give up na kuingia kwenye maisha ya kihalifu, ina maana wale ni wepesi kukata tamaa. Kwa mfano NIKKI MBISHI, sijawahi kuajiriwa popote au kulipwa mshahara na mtu yoyote. Nafanya tu rap music. Ningekuwa sifanya hata rap music, ningekuwa napiga dili gani? Okay, nikuachie NIKKI MBISHI, wewe unamuona kawaida. Undertaker yule mcheza mieleka, asingekuwa mcheza mieleka angekuwa nani? Uone kwamba angekuwa jambazi uza unga huko lilini.
Ai, wala hatari.
Kwa hiyo lazima watengenezee watu namna ambayo wao wanajua kabisa wewe una uwezo, yani kauli yako ndio ya mwisho, ukiitoa yani ombi lako wewe ni amri.
Yeah.
Ushanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kumwambia, hususan sisi vijana, kwa sababu sisi ndio tunaachiwa hili taifa na vizazi vijavyo.
Si ndio?
Yeah.
Na tukisema kwa sasa hivi kwa game inavyoenda tunapoelekea, mastori mengi yamekuwa ni kwamba inaonekana wanao brag sana mitandaoni na kuonyesha mafanikio yao ni hawa ambao wanafanya hii R&B kwa kuimba, tofauti na watu wa hip hop. Hip hop inaonekana ni wana fulani ambao kama wamelala, hawana hizo issues za kubrag na vitu kama hizo.
Imagine the voice, imagine the voice anatembea na mabango. Sawa nini sasa? Ehe, tuendelee.
Kwa historia ya game inaeleza kwamba hip hop ndo imeileta hiyo Bongo Flava, hiyo ndo imeleta hiyo R&B na vitu kama hizo.
Yeah.
Kibongo bongo kwa nini inaonekana sasa watu wa hip hop kama mafanikio yao hayaonekani, au ni nyinyi tu hamtaki kuyaonyesha watu waone?
Ni uongo. Kwanza hata hiyo story unasema sio kweli yani. Tukisema tuwaweke hata kimafanikio, tuache tu na wa Ulaya huko na Marekani, hapa hapa kibongo bongo. Nihesabia wasanii wa Bongo Flava unaona wewe 10 wamefanikiwa. Achana na maisha ya Instagram, ile kweli ukikutana naye bwana huyu ambwene huyu. Huyu fulani huyu. Wapi wanahesabika wale wale, tutataja wale wale tu. Ama huwezi kuwataja wakawa wengi hivyo. Wengi ni wale ambao wanatembea na mabouncer lakini hawana hela, wana maisha ya kawaida tu. Kwa hiyo ukisema kufanikiwa Sijui eti watu wa Bongo Flava wamefanikiwa sana, ni uongo, kwa sababu kuna wengine tunaona kodi zinawashinda, wanachukua kirikuu saa 11 jioni na magodoro machafu, wanahamia mageto mengine. Kwa hiyo afu hao ni majina makubwa, siwezi kuwataja na waheshimu. Afu ndio Bongo Flava sasa. Lakini mimi sina shida hizo mzee. Alafu wasanii wengi tu hao unaona Bongo Flava na wazidi maisha. Upo hapo?
Nakusoma kwa sababu
Dasepa hapa.
Yani wengi tu nawazidi, tukaa nao naona wanatia huruma. Alafu mimi sitii huruma wala nini.
Hatari sana. Asili gomvi.
Bana, mimi tu preview ngoma hapa.
Yeah.
Na niko nazo kadhaa hapa. Tuanze na ipi kati ya My Way, Mfumuko wa Bei, Mali Safi?
Kwa heshima ya brother yangu Jocelyn. It's been a long time. Mimi na Jos kidogo tuna historia, mimi niko darasa la 7, Jos yuko form 2. Kwa by the time Jos yeye anamaliza form 4, mimi ndio niko form 2 sasa. Lakini nilikuwa nikirap naye toka akiwa akitoka shule amevaa uniform. Na mimi nilikuwa bado chali.
Ndio.
Nyuma kidogo huko.
Si ndio?
Kwa hiyo aliniambia, bwana mwanangu, hao washikaji wengine nini, yani tuna rap nao lakini huyu dogo atakuja kuwa balaa sana huyu. So unajua anapoongea yani udogo hatari sana mwanangu.
Zingatieni.
Ndio mpaka leo hivi sasa. Juzi kati nimcheki afu one call away. Unajua kuna mabrother wale ukigusa tu imo. Ndio sasa akina Jose, akina Ambwene. Umeshaona Ambwene, mtu mwingine afikirie wewe umemhitaji Ambwene. Mimi mcheki, oya Ambwene kuna beat hiyo hapo, hebu njoo tufanye hapa kitu. Si ndio?
Ndio.
Studio iko wapi? Iko Sinza hapo. Nipe lisali moja na kuwa hapo natoka home.
Du.
Kwa hiyo nikasema leo Ambwene na maana hana shughuli. Hata shughuli ya kupumzika tu hata kuifanya. Kaja kwa heshima. Ogopa unakutana na icon kama Ambwene anakuja anakusikiza afu anakuja ana keep time. Ushanielewa? Kwa hiyo shout out kwa Ambwene pia kwa kuwepo kwenye huu mradi wa Shairi Kakibishi, lakini pia Jocelyn. Hiyo inaitwa My Way.
My Way. Hii hapo naisikia.